O Elisha, mbona jamaa wako arudi?
Oya. Jamaa wangu yupi?
Si ule mimi nimempa 200,000 na simu.
Mimi sio jamaa wangu, mimi mwenyewe nimempa 200,000 na simu. Pia mwenyewe nashangaa arudi.
Sasa kuna muda alikuwa anakuita oya chafu yangu.
Mimi alikuwa niita tu lakini hata simjui. Ila si wamjua vizuri.
Ah, yule pale hamna, sio kwamba namjua vizuri. Kwani wewe unamjua vizuri?
Mimi simjui vizuri, ila atarudi, aonesha atarudi.
Atarudi kwa sababu sikashaacha dhahabu zake tumlindie.
Kaacha dhahabu zake tumlindie, asema toka Mererani. Basi weka kwenye dhahabu hiyo, Dhahabu hii hapa.
Dhahabu hiyo mimi nikae kwa dhahabu hii. Na akirudi. Alafu mimi najiuliza, kabebaje hizi dhahabu kazibebaje?
Afu hizi mbona wengine wanajengea hivi?
Nyumbani kwenu?
Kwetu wanajengea hivi.
Alafu mimi kwetu ipo, lakini kama wanaipuuzia.
Ah, huyu jamaa katugutua akili mwangu, tumeelewa sasa hivi.
Tumejua dhahabu ni nini?
Ah.
Sasa sijui anarudi saa ngapi?
Maana mama nyumbani anao akili asugua mguu.
Asugulia dhahabu ndo umwambie sasa.
Ah, leo tutachezea hela sisi. Arudi sasa. Ah, sasa sijui tutazibebaje. Hata siporudi.
Useme sasa sikasema tutulie hapa hapa.
Kasema tutulie hapa hapa tumlindie mali.
Useme sasa mali zake zimetapakaa.
Zimetapakaa hata tuelewe. Ningepigia bodaboda ije ichukue, sema simu kachukue tusije tukamwibia.